Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Yes, wana Vumbua TV, karibuni sana katika kipindi cha michezo. Yes, kama unavyosikia, yes ndio slogan ya Fabidigo, mtangazaji wa Vumbua TV katika kipindi hiki cha michezo. Yeah. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kukamera Sonyoni, Kapombe na Shabalala pale, itakuwa ni vizuri sana kama unavyoona kwenye mchezo huo hapo. Lakini sasa tetesi tulizozipata na ukweli uliokubuu na kweli kwamba hata siku ile Nkana na Simba walipocheza Dar es Salaam mpira ukaisha 3-1. Huyu jamaa anayejiita Hassan Kessy Ramadhani alihojiwa na waandishi wa habari, kwa nini mmepigwa, mmekubali kupigwa na Simba Sports Club? Akaambia Simba ni timu kubwa, naye anakubali kuwa japo yupo Nkana nje ya nchi, anakubali kwamba Simba ni timu kubwa kuliko Nkana. Sasa kitendo hicho tumekisikia leo sasa kwenye magazeti na sio kwenye magazeti, yani kwenye vyombo vya habari na kamati ya ufundi. Sisi tumeuliza kamati ya ufundi, mkurugenzi wa Simba Mo Dewji akiwa na tetesi ya kwamba anataka angalau kama kocha ampendekeze yule Ramadhan Kessy yao namba 2 msaidizi wa Kapombe. Ramadhan Kessy Hassan sasa hivi sasa anatakiwa aje Simba kwa dau nono la pesa, bado wanamjadili kwenye hiyo Simba Sport Club. Imeeleweka kwamba Simba Sport Club inataka wachezaji wanaoeleweka na wenye umri mdogo ili waweze kuisaidia Simba kufika hata klabu bingwa ya finali ili wachukue kombe hilo na wajiite wao ndio Simba Sport Club Afrika nzima. Mtangazaji wenu Fabidigo, hii habari nimeipata leo. Sasa mimi kama fundi mitambo na mimi mwenyewe hivi sasa nimeamua kuongea ili munisikie nyinyi wenyewe. Ramadhan Kessy anahitajika ndani ya klabu ya Simba, na Simba akikuhitaji sasa hivi kila kitu kinachopiga chenga, maana Mo Dewji amesema atavunja pesa, atapambana Al Ahly na TP Mazembe kusajili wachezaji wenye ukweli na wanaojua soka, na yeyote atakayependekezwa na kocha lazima tuwe Simba. Sasa uwezekano wa kuchukulia huyo jamaa ipo, haiwezekani ya kusema labda ana hela na nini. Mnajua wenyewe kuwa Mo Dewji ana hela chafu, ana hela, ni kijana wa kwanza kuwa na hela Afrika, ina maana ni bilionea kilionea. Kitu hicho hakuna cha kusema kingine zaidi ya kusema endelea kusubscribe na kulike Vumbua TV. Na ndo Fabidigo mtangazaji wenu.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.